اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad. Amin. Na ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema jaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, Uislamu ulikuja ni mgeni na utarejea pia vile vile ni mgeni kama ulivyoanza. Ndugu zangu Waislamu, zama zile Uislamu ulikuja ni mgeni na Waislamu pia walikuwa ni wachache, si ndio? Na imefikia wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia kuhusu udhaifu ambao utawapata Waislamu kwenye zama za mbele. Maswahaba wakamuuliza Mtume, je, itatokana na uchache ambao watakuwa nao siku wakati huo? Mtume akawaambia hapana, hawatakuwa wachache, watakuwa wengi, lakini wingi wao utakuwa ni sawa na povu la bahari, hautowanufaisha chochote, udhaifu utakuwa ni mwingi. Na hivi sasa Waislamu wamekuwa ni wengi tena sana, na ugeni ambao unakuja kwa Waislamu leo hautokamani na idadi yao iliyokuwa chache, hapana, bali imetokana na wao kudumbukia katika Uislamu ambao sio ule ambao waliuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule ambaye anayekuja na bayana ya kubainisha, ya kuwaonyesha tupite njia hii, Uislamu sahihi ni huu, anaonekana ni mgeni, ameleta kitu kipya. Haya ni majanga makubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, takuja kwa watu miaka ya udanganyifu, miaka ya uongo, yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiq. Takuja miaka ya udanganyifu ambayo ndani ya miaka hiyo yule ambaye ni mkweli atakadhibishwa na yule ambaye anasema uongo atasadikishwa kwamba huyu ndiye anazungumza lililokuwa sawa, na yule ambaye anakuja na haki kuwabainishia watu, wewe unatuletea vurugu, unatuletea mapya hayo hatuyajui, kuanzia miaka ya nyuma mababa zetu na babu zetu, yani kana kwamba ni yale yale ambayo makafiri walikuwa wakimjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndo tunakuja kusadikisha maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Tunayasadikisha. Ukija kutazama yale yale maneno ndiyo ambayo yanakuja nafanya nini, yanajirejea zile zile hoja. Nasikia nyie mnatuletea mambo mapya, mambo ya usalafi nini na kadhalika, mpaka wengine wamesema eti kuna salafia jadida. Mimi sijui hiyo, nani alianzishaga? Nani muassis wa salafia jadida? Huyo ambaye mwenye anasema kuna salafia jadida, kikundi ambacho kinaitwa salafia jadida, alete muassis wake, mwanzilishi ni nani, na ni kikundi ambacho kinapatikana wapi, na ni nani na nani ambao wako katika hicho kikundi, na nani kiongozi wao kwa sasa? Ayajibu haya maswali, ayajibu haya maswali ili watu wamuelewe. Na lingine tatizo ambalo lenye tuko nalo Waislamu wa Burundi ni pale ambapo huwa tunakuwa tunapokea maneno ya mtu ambayo hayana ushahidi wala dalili. Mtu anasema tu bitibai hawahu, kwa kufata matamanivu ya nafsi yake, mihemko ya nafsi yake, anasema tu, anaongea.
Alafu hajaambatanisha maneno yake na dalili na vithibitisho vilivyokuwa wazi, tunachukua, tunapokea na tunaweka, tunavifanyia kazi, na isitoshi tunavifanya kuwa kama hoja ya kidini. Haya ni matatizo na ni majanga makubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alizungumzia ugeni wa Uislamu, Mtume akasema fatuba lilghuraba, bi maana Mtume akaitoa bishara nzuri kwa wale ambao watakuwa ni wageni hizo zama, wale ambao watakuwa ni wageni. Kwa hiyo wewe ambaye mwenyewe unawaelekeza watu katika Uislamu ule ambao walikuwa nao Mtume na maswahaba, unawaongoza watu kwenye ule Uislamu sahihi, kufata manhaju salaf, manhaji ya wale wema ambao waliotangulia, usiji ukavunjwa nguvu, ukavunjika moyo, ukaiacha njia iliyokuwa ya haki kwa sababu ya maneno ya wenye kuzungumza. Usije ukaiacha njia ya haki, kwa sababu Mtume tayari ameshaitoa bishara njema kwa wale ambao watakuwa ni wageni hizo zama, wale ambao watakuja na Uislamu ule ambao waliuacha Mtume, ule Uislamu ule, hizo zama wataonekana ni wageni, wanatuletea kitu kipya. Lakini bishara njema wako nayo tayari, wana mazuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, famani alghurabau ya Rasulallah, hao wageni, hao ambao wataonekana ni wageni kwenye macho ya watu, hao ambao wataonekana ni wageni, ni wapya kwenye jamii, wameleta vitu vipya, ni watu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu, wa fi riwaya alladhina yuslihuna ma fasada an-nasu, ni wale ambao wanaofanya vyema pindi wengine wanafanya vibaya. Bimaana wengine wako wanaharibu au wanatengeneza. Au katika riwaya nyingine ni wale ambao wanaotengeneza vile ambavyo walivyoviharibu watu. Bimaana mtu anakuja na haribu au anakuja wanaweka sawa, hiki kitu sio hivi, usahihi wake ni kadha. Lakini leo ukikosoa mambo ambayo yanaendelea unaonekana uko mbaya. Hii jamii yetu sio katika masala ya kukemea bid'a tu, hapana. Hata kwenye mambo ya maasi mengine tofauti na bid'a, tayari ugeni upo. Leo hakuna mtu ambaye unamkataza kusikiza mziki anakujibu majibu ya maajabu. Ah, wewe nao unajifanya dini ya kwako. Leo hakuna mtu ambaye unamkataza uzinifu anakujibu majibu ya ajabu na kuonesha, yani kana kwamba kile ambacho unamwambia kama uzinifu ni haramu, kana kwamba ni kipya, ndio mara ya kwanza anajisikia. Si ndo hali yetu kwa hivyo. Sasa leo tunakuwa tunatazama tu ni kwenye bid'a, sio kwenye bid'a tu, hapana, na kwenye madhambi mengine. Tayari Uislamu umeshakuwa mgeni hizi zama. Ule ugeni wa Uislamu tumeshaanza kuuona. Mtu unamwambia jambo fulani ni haramu, anaona kama vile ni mapya haya juu, anaona kama yani kana kwamba ndo mara ya kwanza anasikia hicho kitu. Haya ni majanga, matatizo makubwa sana. Lakini tutambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari amesimamisha ubora wa huyu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila siku huwa anazungumza na kila siku huwa anasema ya kuwa ubora wa huyu umma ni katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndio penye ubora wa huyu umma unasimama. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu mnafanyaje? Mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Ndio sehemu ambayo ule ubora umesimamia, na ndio sababu kigezo ambacho Allah amekichukulia kwenye kuweka ule ubora wetu. Kile kigezo kikiondoka, ule ubora upo tena. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, na Waislamu wajitahidi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kuipokea haki, wasioni ya kuwa ile haki ambayo inazungumzwa ni ngeni kwao. Hapana, sikiliza kwa makusudio ya kutaka upate hidaya. Allah atakufungulia kupitia nia yako, nia yako iliyokuwa nzuri. Kuna mtu ambaye anasikiliza kwa kutaka kupinga, anasikiliza kwa kutaka kukebei. Wewe unadhani kuwa haki utaifuata hapo? Hata kama itakuwa ni haki inazungumzwa, malengo yako yatakuzuia wewe kuifuata hiyo haki.
Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sote. Ndugu zangu Waislamu, tumezungumza jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya katika Uislamu. Kabla sijaingia ndani kabisa katika hii mada yangu, ningependa pia nigusie katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuzungumzia kuwa hilo ni moja wapo katika sifa za waaminifu, sifa za wale ambao ni wacha Mungu. Na pindi ambapo hili jambo litakaposimama baina ya watu, sio kwamba kuna chuki au sio kwamba kuna jambo ambalo si lizuri, bali hilo ndio ambalo linakuja kuthibitisha mapenzi ya kweli yaliyopo baina ya watu. Pindi ambapo tutaishi kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hii itakuwa ni dalili tosha ya kuwa tunaishi kwa mapenzi ya kweli. Na ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuonyesha ya kuwa jambo la kuamrisha mema na kukatazana mabaya ni katika sifa za waaminifu. Allah anasema katika Suratu Tauba aya 71, anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, ya kuwa na waaminifu wa kiume pamoja na waaminifu wa kike. Awliya'u ba'd ni baadhi yao kwa wengine, yaani maana ni vipenzi, marafiki. Hili ni neno ambalo walilifasiri watu wa tafsiri kwa maneno mengi ambayo yanaambatana na hayo ambayo tuliyoyazungumza. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Unasikia sifa ya waaminifu, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Na ndio hapa katika hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ukitazama katika tafsiri ya al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema ya kuwa fil mahabba wal muwalati wal intimai wan nusra, kwenye mapenzi na pia kwenye kutengeneza nini, urafiki na ukaribu. Sawa, kwenye kutengeneza ule urafiki na ukaribu, na pia vile vile katika kujinasibisha kwao. Tunaelewana vizuri, kujinasibisha kwa hao watu. Sasa iweje leo mtu akijinasibisha kwa wale wema waliotangulia mtu anakemewa? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Na pia vile vile wanusra, na pia vile vile katika kuwanusuru, waaminifu wao kwa wao wananusuriana, waaminifu wao kwa wao wanapendana, waaminifu wao kwa wao wanatengeneza ukaribu na urafiki. Sawa? Na huu urafiki wao na ukaribu wao na mapenzi yao yanasimamia kwenye jambo gani? Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza nini? Mabaya. Lakini matokeo yake ulimwengu wa sasa ukiingia kwenye huyo mlango, basi ujue umetengeneza uadui na watu wengi sana ambao wako kwenye hizi zama, la yuhibbuna alhaq, hawapendi haq. Sawa, tuache hivi, tuko tunazungumzia masala ya bid'a na kutahadharisha watu wa bid'a. Mimi panapita kama ni miaka miwili, kama sikusahau, panapita kama ni miaka miwili, kuna jambo ambalo nilizungumziaga mimi mwenyewe, hakuna mwingine, sidhani kama kuna mwingine katika maduati alilizungumziaga hilo. Nilizungumziaga kuhusu kuna kampuni moja ambayo inavuma hapa kwetu Burundi, na wale ambao wenye wako emo watanisamehe, tunaizungumza ni haki, kama wanajua wamepata ushahidi ya kuwa hili jambo halifai waliache. Mcheni Allah, msitazame maslahi ya kidunia. Kuna kampuni ambayo inaitwa QNet. Nadhani mshagawahi kuisikia hiyo kampuni. Inaitwa QNet. QNet. Inaitwa hivyo. Nadhani wengi mmeshakutana nao watu. Anakwambia kuna biashara tunakwenda kufanya, utaleta sijui na wewe watu wawili, na hao watu wawili wenye utaleta na wewe wataleta watu wawili. Gisu watu gisu wanakwenda wanafatana fatana, ndio gisu watafanya nini? Unakwenda unaingiza pesa. Sawa? Hii QNet yenyewe ndio ni ambayo nilikuwa nimeifahamu, lakini nikaja kugundua kumbe sio QNet yenyewe. Pako na zingine zenyewe zinatumika kwenye huyo mfumo. Pako ule mwingine ambao ulikuwa unatumika, watu wanakupa, ukiingia kwenye kampuni wanakupa vitu vya kuposti, unawapostia. Ukiposti kwenye WhatsApp, kwenye status, wale watu wanakuwa wanatazama zile viewers, jinsi watu wamekwenda wanatazama zile status zako, kisha wanakuingizia pesa, wanakulipa. Lakini Sio vibaya kuitangazia kampuni vitu vyao kisha wakulipe kwa ile kazi yao ya kutangaza, sio vibaya, kuna tatizo? Sawa. Lakini hii kazi ili waikupe, wanakwambia eti ngo kuna pesa unaingiza kama mtaji. Yani ili wakupe hiyo nafasi kuna pesa unaingiza kwanza. Alafu na ule ambaye mwenye utaleta mwingine ambaye utamuingiza kwenye hicho kitu, naye pia na wewe utapata faida kupitia kuingia kwake. Hii yote ni katika aina za udanganyifu ambao unakwenda leo katika ulimwengu wa sasa, ambao Muislamu unapaswa kuwa na tahadhari. Hata hizi biashara ambazo tunazifanya wakati mwingine tu tunauliza kwanza wajuzi. Sawa, tu tunauliza wajuzi na wale wajuzi ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumzia mambo ya dini. Haya masala yameingia utata mkubwa sana. Mimi wakati nilizungumzia hili jambo nilipigwa vita na watu wote. Nilipigwa vita na watu wote, wakanipiga vita wakasema huko mjuaji. Kwanza kangali, nakumbuka wakati nilikuwa ningaliki kwenye marhala ya thanawia, nilikuwa nasoma thanawi mwaka wa mwisho. Ukasikia wakanambia eti kwanza kaliki kanafunzi, kwanza ni kanafunzi kanasoma, kanaongea nini yako katoto kajuzi nini na kadhalika. Unaona jinsi haki inavunjwa na kupigwa vita, yani matatizo na ni majanga makubwa sana. Naona nikazungumzia ubaya ambao unasimamia, nikasema tusipelekeshani mbali, tusipelekeshani mbali, tuiweke tu ile nani hii ya kwanza ya kuingia kwenye hiyo kampuni yao, tayari uharamu umeingia. Sawa? Mimi nina nyumba zangu ambazo nauza ziko 10. Kisha natafuta mtu ambaye atanitafutia wateja wa nyumba zangu. Lakini nasema ili nimpe mtu kazi ya kutafuta wateja kwenye nyumba zangu, aanze kwanza, ni sharti anunue kwanza yeye moja kwenye hizi nyumba zangu. La yajuz. Hakuna sharti kama hiyo katika kumpa mtu kazi. Hakuna hiyo sharti kisheria. Haijuzu. Na ndio maana Sheikh Abdurrahman ibn Salih Al-Atram alizungumzia katika kitabu chake, kitabu kizima ambacho kiko na ukurasa zaidi ya 300, ambacho alikuwa anazungumzia maudhui yake bimaana ni alwasatatu tijariya fil muamalati almaliya. Bimaana kitabu kizima alikuwa anazungumzia alwasata ambayo ni komisio ambayo tunaitaga hizi siku. Kiko na kurasa zaidi ya 300 anazungumzia komisio. Sasa hawa wanakwenda kutumika kazi gani? Wanakwenda kufanya kazi ya kuwashawishi watu waje kununua bidhaa. Sawa? Hii sio mada yangu, lakini nilikuwa napenda tu kugusia kidogo ya kwamba hii sharti tu kwanza yenyewe tayari imeshaharamisha hiyo kazi. Hii sharti tu hii, kwa sababu hii sharti ndani yake kuna nini? Kuna istighlal, profit, kumprofite mtu. Yaani maana mtu amekuja kwako yuko na shida, kama amekuja kuomba kazi kwako kwa sababu yuko na shida.
Haiko na shida.
Kwa hiyo wewe unaprofite kwenye ile shida yake yenye yuko nayo, wewe akinunua ile bidhaa yako, wewe kama kampuni unafaidika au ufaidiki? Unafaidika, si ndio? Kwa hiyo kupitia shida yake wewe umefaidika kupitia shida ya mtu. Hivi Uislamu unaruhusu mtu kufaidika kupitia shida ya mtu?
Hapana, ni haramu. Haramu.
Sasa na kuna mengi ambayo amesimamia huko. Allah atuongoze. Wakaleta fatwa ya Sheikh Ali ibn Juma ambaye alikuwa ni mufti wa Masri kwenye miaka ya 2011 12, nadhani yupo hai, angaliki hai Ali ibn Juma. Ule shekhe alitoa fatwa ya kuhalalisha lile shirika kule Masri, kwa sababu ni shirika ambalo lilikuwa limetapakaa. Na hiyo fatwa ambayo ilitolewa na jamia au tuseme na mufti wa Masri ni fatwa ambayo ilitolewa, ni kama vile tunasema kuwa ni fatwa ya utangulizi kabla ya uchunguzi. Ni fatwa ambayo aliitoa mufti sambamba na maelezo ambayo watu wenye wanatumika kwenye ile kampuni walimletea. Yani maana walimletea maelezo, kampuni yetu ni kadha wa kadha, inatumika hivi na hivi na hivi. Na ndio maana ukitazama ile fatwa yote alianza kwanza kutaja yale maelezo ambayo walimpa, kisha wakasema kupitia haya maelezo huyu muamala unaonekana kuwa ni muamala ambao hauna matatizo kidini. Sawa? Lakini baada ya miezi kama misita au misaba kama sikusahau, wakati hiyo fatwa ilitoka, hiyo fatwa ilifutwa, ilibadilishwa. Na video niko nayo, Sheikh amezungumza akasema kuwa tumefanya uchunguzi, akasema tumefanya uchunguzi na utafiti kuhusu shirika la QNet, Tukaona ya kuwa muamala wake ni muamala ambao haukubaliki kisheria. Tena akasema hivi, hii fatwa ambayo naitoa siitoi kwa misingi ya kikanuni, bali naitoa kwa misingi ya sheria ya dini. Lakini unaona fatwa ambayo ingefatwa si ambayo imekuja nyuma, lakini wao fatwa ambayo walitangaza ni ile ya mwanzo. Na ndio hapa mtaona na ni tabia ya watu wa batil, watu ambao hawataki haki. Akipata kauli ambayo yenye inamsupport ile ile ndio ambayo atashikilia, hata kama utaleta kauli gani ambayo inakwenda kinyume na yeye, hata kama yule yule aliyemsupport. Alafu sasa uone sasa penye fimbo wanapigwa, yule yule ambaye aliitoa ile ya kwanza ndiyo yule ambaye anakuja kukanusha na kusema ya kuwa huu muamala haufai katika Uislamu. Allah atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi.
Amin.